Wakati mashambulizi ya kikatili yakiendelea kufanywa na majeshi ya Urusi dhidi ya Ukraine, PUTIN naye amepata pigo zito kutokana na vita hiyo. Mpaka sasa majeshi ya Urusi yanadai kupoteza wanajeshi wao karibia 500, lakini ni wazi kwamba idadi hiyo ni ndogo ukilinganisha na takwimu walioitoa Ukraine kupitia rais wao. Lakini kwa mara ya kwanza tangu mashambulizi hayo yaanze, Urusi wamepoteza moja ya watu muhimu sana katika vita hiyo, kwani haijawahi kuripotiwa mkubwa yeyote wa majeshi kufariki. Lakini leo taarifa zinadai kuwa Meja Jenerali Andrei Sukhovetsky mwenye umri wa miaka 47, aliyekuwa naibu kamanda wa jeshi la 41 la silaha zilizochanganywa za wilaya kati ya kijeshi, ameuawa na sniper au tuseme mdunguaji wa Kiukraine wakati akiendelea na operesheni hiyo nchini Ukraine. Kamanda huyu ni muhimu sana katika jeshi la Urusi na ni moja ya makamanda wanaoaminika sana na Rais PUTIN. Lakini pia umaarufu wake ulikuja kutokana na kawaida yake ya kutoa mafunzo ya wanajeshi wa Kirusi yanayowezesha wanajeshi hao kufanya operesheni katika mazingira hatarishi. Haijatajwa eneo halisi ambapo kamanda huyo ameuawa, lakini inadaiwa alidunguliwa na sniper huyo wa Ukraine wakati akishuka kwenye helikopta nchini humo. Japokuwa mpaka sasa hakuna taarifa rasmi ya kijeshi inayoelezea kifo cha kamanda huyo, ila taarifa hizo zimethibitishwa na vyanzo vya kuaminika na mazishi yameshaanza andaliwa nchini Urusi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.